Dada Neema, karibu sana.
Asante.
Habari za wapi? Umetusikia wapi?
Niliwasikia Instagram, niko hapa hapa.
Okay. Dar es Salaam.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo niliwasikia Instagram nikavutiwa na nyinyi, nikaamua nije hapa kujikwamua kimaisha.
Safi sana. Ehe, kwa hiyo malengo yako ni yapi?
Malengo yangu nataka kuwa napanga kufanya biashara.
Okay.
Natamani kuwa mfanya biashara.
Okay.
Kwa hiyo niko hapa kutafuta mtaji ili nikafanye biashara, kitu ninachokipenda.
Na wow, ni kitu gani unachokipenda?
I like, napenda technology. Kwa hiyo nina mpango
Technology. Umeshajua huko mambo ya bwana, nilikuwa nasikia kuna mambo ya nini zile cryptocurrency, sijui mambo ya Pi si nini. Ehe, au technology wewe uko upande gani?
yani mambo mengi, yani IT, CCTV, accessories za kompyuta hivyo, mambo mengi.
Mambo ni mengi. Wow. Safi sana. Kwanza huko sio wanawake wengi sana ambao wanaenda deep kwenye swala la technology, lakini dunia inakotupeleka ndio huko, tutake tusitake, either tuta adapt, wale watakaoweza kuadapt watafanikiwa sana, na wale ambao hawataweza tutabaki nyuma sana. Hivi ninavyokuambia, kuna na hayo mambo ya hela za kimtandaoni. Fuatilia hivyo vitu vyote ya ni eneo zuri sana ukiwekeza na ukalijua vizuri.
Ndio.
Teknolojia, that is the way. Sawa eh?
Ndio.
Kwa hiyo unahitaji kiasi gani kwa ajili ya kwenda kuwekeza kwenye teknoloji?
Mimi nahitaji hela nyingi sana. Nipo sana na nyinyi. Tutakuwa pamoja.
Uko sana na sisi eh?
Ndio.
Umenifurahisha sana. Basi haina shida, kwa sababu hata sisi tunaamini kabisa kwa mtu ambaye atatuliza akili yake vizuri, yani anaweza akafanya kazi na sisi let's say kama 5 years na akawa ana hela nzuri sana, yani wakati anaenda kwenye business nyingine hawi na stress, anaweza kuanza maisha yake ya kujitegemea, amepanga, anafanya biashara na bila pressure, si unaelewa? Kwa sababu unaweza ukafanya kazi labda mwaka ukapata hela yako, lakini kwa sababu unatakiwa upange chumba hapo hapo, biashara ianze hapo hapo, ingize faida na majukumu mengine, unaweza kukuta ule mtaji unaubaka. Matokeo yake ndani ya muda mfupi unaanza tena na moja. Si mmenielewa jamani? Kwa hiyo hapa kuna fursa kubwa sana, na sasa hivi sisi tumepromoti sana hizi kazi. Kuna hiyo mishahara kama mlivyosikia, ukiachilia mbali basic, yani dada yeyote anayekuja basic kwetu mshahara ni 100,000, lakini kuna kuanzia 200,000, 300,000, 400,000 mpaka 500,000. Sasa kwa nini usijiulize hivi, kwa nini nisiende kuwekeza kidogo kozi hizi fupi fupi tu na mimi nikaenda kwenye daraja la juu? Unakuwa unafanya kazi hii umerelax, wala hukimbizani eti natafuta mtaji natafuta mtaji. Unasema ngoja kwanza nikae hapa kama miaka 5, wakati akaunti yako inanona vizuri, unakula, unalala, una stress na hela yako ya maana inaingia. Au hamuoni hilo wazo zuri? Fikiria kweli. Mimi ningekuwa bado niko kwenye hii tasnia ya kazi za nyumbani, mimi ningechukua kozi faster. Hapo tu nani, hapo si wapi, kozi ziko nyingi, vyuo hivi ni vingi, si ndio?
Ndio.
Vyuo vinavyotoa hizi kozi za housekeeping na mapishi si ni vingi jamani? Kwa hiyo mtu ambaye huna haraka, unataka utafute mtaji wako wa maana, fikiria pia kuongeza hiyo, kupata hiyo kozi, na unapokuwa kazini pia sasa jinoe vizuri. Unaweza ukaenda kwenye hizi nyumba ambazo mnaenda, mara nyingi kuna watu ambao wameendelea, wana vifaa vya kisasa, wengine wanabeki, wengine sio wanafanya nini. Sasa wewe usiende na kivivu. Wewe ukienda pale chukulia, jamani, na hapa ni chuoni, nikitoka kwenye hii nyumba niwe nimejua kutengeneza keki, niwe nimejua nini, vitu ambavyo pale watu wanavifanya, na wewe jaribu kujiongeza. Tatizo ni uvivu, wengine wanakuwa yani wakati shughuli za maana zinafanyika, badala ajifunze anakimbilia chumbani, yuko kwenye smartphone yake, yuko kwenye simu. Huwezi kuendelea kwa staili hiyo. Kwa hiyo mmenielewa ndugu zangu eh? Kwa hiyo dada Neema, hongera kwa kuingia kwenye hilo soko la teknoloji, lakini changamoto ndio hiyo, mambo ni mengi sasa hivi. Kuna AI inarahisisha maisha kweli kweli, lakini pia kuna hizo fedha za kimtandao ambazo wanasema ndio dunia inakokwenda, tunakokwenda huku tutakuwa hatutumizi keshi kama sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo jifunze hivyo vitu vyote wakati unatafuta mtaji huku, ili ukija kuingia huku ndani, yani au ndio mabilionea wajao ni watu wa mitandao, watu wa teknoloji.
Ndio.
Yeah. Eh? Umesema?
Networking.
Network marketing pia, network marketing japo huko huko kuna mascam kama yote. Maana umetaja network marketing zamani, kuna moja niliingiaga ilikuwa ni scam, lakini ndio katika kutafuta. Katika kutafuta pia unapokutana, ukikuta kuna mahali umetapeliwa, ndio unajifunza. Wakati mwingine mafundisho yanakuja kwa maumivu, si ndio? Unaweza ukaona hichi kitu ni promising, kizuri, ngoja niingie, kumbe unaliwa. Lakini ndio maisha, unajifunza. Kwa hiyo network marketing zipo, kuna fake hizo scam na kuna za ukweli. Sawa, na hata haya mambo ninayosema ya fedha za kimtandao zitakuja, maskamu yatakuwepo, lakini na za ukweli zitakuwepo. Kama hiyo sijui Bitcoin nasikia ndio namba 1 duniani na ni ya matajiri kweli kweli, umeona. Lakini kuna nyingine nyingine zinakuja, sasa haijulikani ipi ni ipi. Kwa hiyo cha muhimu tu ni kwamba uwe makini, lakini ukikuta na wewe umeliwa, basi ndio hivyo. Huwezi kula bila kuliwa. Au sio jamani? Lakini cha muhimu usiogope. Wanasema watu wanaotaka mafanikio wanakuwa risk taker. Katika ku take risk ile ndio hivyo, kuna kupata kuna kukosa. Cha muhimu hauchezi kamari. Usicheze kamari. Kamari ni dhambi. Mimi binafsi kwa maoni yangu, kwa sababu huwezi kutaka uweke 500 upate milioni 100 jamani, ambazo hujazifanyia kazi. Mimi nazungumzia teknolojia ya kurahisisha vitu lakini vya halali, sio mambo ya kamari kamari, hapana. Haya jamani, mimi nawashukuru na karibuni sana, na hapa ndio Wadada Center. Mimi ndio naitwa Joyce Kiria. Nilikuwa tu dada wa kazi, sina hata maajabu. Nilikuwa dada wa kazi, na mimi nasemaga hata ikitokea nimefilisika sina mia, naanzia kazi ya nyumbani, kwa sababu ndio kazi rahisi ambayo mimi nakula, nalala, nafanya kazi za bosi, napata hela, si ndio jamani? Kwa hiyo msiogope kabisa, mko sehemu salama sahihi, nendeni tu, cha muhimu msibaki mnafikiria huko nyuma mlikotoka. Majuto hayana nafasi kwenye maisha. We mwambie Mungu, mimi kuwa nilivyo inachangia matatizo na changamoto zote nilizopitia. Kwa hiyo changamoto zako ndio zinakupika wewe, unakuwa imara. Usibaki unasema yani ningejua ningefanyaje, kwa nini nilipita? Usijilaumu, ulipita huko ulikopita ili uweze kuwa yule ambaye Mungu anakutengeneza. Kwa sababu safari, hatima yako Mungu ndio anayejua. Ulichokipitia ambacho kwako ni kigumu, ni changamoto, hicho ndicho kinachokujenga wewe ili uwe yule imara ambaye unatakiwa kuwa. Kwa hiyo mimi sijutiage hata kitu kimoja nilichowahi kukipitia. Ndio kimenifanya mimi nimekuwa superwoman na bado nazidi kuchanja mbuga na siogopi changamoto yoyote itakayokuja. Najua hii imekuja inanishape. Cha muhimu kumtegemea Mungu na kuendelea kupambana kwa bidii. Sawa jamani. Na imani kwa maneno hayo tumeweza kidogo kuinuana, si ndio? Maana huo ndio wito wangu. Napoona mdada anaanza kulengalenga machozi, Roho Mtakatifu anaambia haya sasa shughulika naye, hiyo roho ikemee kwa jina la Yesu. Hatuko hapa kulia, tuko hapa kwenda kupambana. Hatujaja hapa kusikitika. Matokeo yake tunawapa ushindi wale ambao tumewaacha huko. Wanaona sasa hivi nimemweza. Hamna, hajakuweza. Wewe ulivyoweza kutoka ndio umemweza. Wewe songa mbele, Mungu afungue njia, maisha yako mengine ulioandikiwa uende ukakutane nayo. Si kama Yusufu tu. Yusufu aliuzwa, si ndio? Akaenda utumwani, akakaa huko, bado akataka mwanamke yule wa mfalme anataka amuingilie, akamsingizia, akambaka, kapelekwa jela. Lakini Mungu alikuwa anamwandaa, akaja amekuwa mfalme, si ndio? Akawa waziri mkuu, lakini njia yake alopita, ukiambiwa upite au Yusufu angeambiwa utapita hivi hivi na hivi, si angekataa? Lakini Mungu hakumuonyesha kwamba atapitia hizo changamoto zote, ila tu aliona mimi ni mfalme. Sasa wewe ni mtu wa maana, lakini njia utakazopita ili uwe wa maana uzikubali. Ndio hiyo unaambiwa dhahabu ili iwe dhahabu inafanyaje? Lazima ichomwe kwenye moto. Tuko vizuri. Uzuri nyewe wenyewe mnajielewa. Kwa hiyo jamani, nawatakia kila la heri. Haya, haya, shukrani sana. Haya.